Kupita kwa Habib Saleh, kupita kwa babu yetu Sharif Abdallah, ndio akawa mwenye kuongoza maulidi haya baada ya kuwa akihudhuria maulidi ya Lamu kwa amri ya Habib Saleh na kwa amri ya Habib Ali bin Muhammad bin Hussein al-Habshi. Kisha Habib Ali akamwambia sasa usome Mambrui, na ndio akaanza kusoma Sharif Abdallah, akaendelea nayo akashika. Baada ya kuondoka Sharif Abdallah, wakawa wanashirikiana katika maulidi haya watoto wake watatu ambao mababu zetu Al-Habib Sharif Muhammad, Al-Habib Sharif Abdurrahman, Al-Habib Sharif Said, wakawa waendesha maulidi haya, na Sharif Said ndio akafa mbele, wakawa wanaendelea maulidi haya Al-Habib Sharif Muhammad, Al-Habib Sharif Abdurrahman ndio wao wakamwakilisha mzee wetu Al-Allama Said Muhammad Sharif Said Bid, ndio akawa wao wazee wa kwamba yeye aendeshe maulidi kama haya, na akaendeshwa na yeye akishirikiana na ndugu zake maami zetu wote, lakini ambao waliohusika zaidi akiwa ni Habib Sharif Hussein na Habib Sharif Salim, ndio waliohusika zaidi na yeye mzee wetu Al-Allama Said Muhammad Sharif Said Bid. Alhamdulillah, imeendelea na mpaka sasa yaendelea na itaendelea ila yaumil kiyama. Na kabla hatujasoma sura Yasin, kama ada maulidi huwa yana rama, na rama iwe ni moja ya nidhamu, na kitu ambacho kwamba kinachokatazwa ni fujo, ni kuteka, ni kuinua mikono. Haturuhusu mtu kuinua mikono, ile mikono yako isipite kichwa chako, na tujaribu kwenda kwa nidhamu ile rama, isiyo wengine wenda mashariki, wengine wenda magharibi. Twende kwa nidhamu moja, na tujue hili ni hadhara kubwa, ni hadhara ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waja wema na mawali wote wa kuhudhuria. Na hairuhusiwi eneo hili la maulidi wanawake kutangamana na wanaume, wala mtu kutumia uraibu wowote, aina ya uraibu kuanzia sigara mpaka mwisho wa uruhusiwi. Na hawa walioko katika boma ndio walioko katika maulidi, walioko nje basi wako nje ya maulidi. Na mwanzo kama kawaida soma sura Yasin. Sura Yasin hii huwa nia kwanza kumpeleka thawabu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na masahaba na hawa mashehe ambao tuliwataja kuanzia Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Habshi, Habib Saleh, na kuja tena Sheikh Abdallah, Sheikh Saidi, Sheikh Abdurrahman, Sheikh Muhammad na wazee wetu Sheikh Salim, Sheikh Hussein, Sheikh Hamid, Said Ali Habib, wote hawa maam zetu inshallah na mashangazi zetu na Ami Sheikh Ahmad, Sheikh Said Bid na wengineo, jamii Al-Bid kwa ufupi. Na wale wazee tuliokuwa nao kuanzia wakati wa wazee na wakenda baza wao na watoto wao na kila yule ambaye tulikuwa tukishirikiana naye katika maulidi haya, basi na yeye thawabu kama hizi pia zifikie. Tuliokosa karibuni na tuliokosa mwaka jana, tuliokosa mfungo sita hivi, tuliokosa wengi. Tuna wazee wetu ambaye tukimkumbuka kama tulivyotaja za ndugu yake ambaye tumemzika jana Abu Hibet. Tuna mzee wetu sahibi wetu ambaye ni Omar Hussein, naye pia tulikuwa tumkose katika hadhara hili, basi inshallah naye thawabu zifikie, na wote tulikuwa tushirikiana nao thawabu zifikie. Hiyo ndio ni ya kwanza, ni ya kwanza kuwapelekea thawabu kwanza. Ni ya pili, sisi wenyewe tuna mambo mengi, tuna haja, tuna nia nyingi, na kila mtu, hakuna mmoja anakuja hapa ambaye hana haja ya kitu. Kila mtu ana shida zake, ana matatizo yake, ana mambo ya taka. Kuna mambo ya shari hayataki, kuna mambo ya kheri hayataka. Na ndiyo tuko ulimwenguni, lazima tuwe hivi, tutake ya kheri, tusitake ya shari. Kwa inshallah kila la shari Mwenyezi Mungu ataepusha, na kila la kheri Mwenyezi Mungu atarejesha. Mwenyezi Mungu atupe kheri, atupe baraka, atupe thawabu, atuongezee mahaba ya Mtume, atufishe katika husnul khatima, atufishe kwa la ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Mwenye matatizo mtatulie, kila mwenye madeni amkidhie, na wale waliotuhusia, waliotuambia, kuna wengine wamekuja hasa kwa haja zao tushiria, tusiwasahau kwa simu na kwa kutuambia na kutuhusia, basi inshallah sote haja zetu zitakidhiwa. Na tuomba swafu hizi ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne iwe itakwenda rama. Ikiwa huwezi kupiga goti, basi afadhali urudi nyuma, usiharibu nidhamu ya maulidi. Maulidi ni goti na ni rama kwa nidhamu. Na wenye kupiga picha ima iko kwenye kipia ama kwenye ukuta katikati, hivi ndio kwa katikati ndio hivi, sio muda huyo amesimama huku amesimama huku, hivi ndio kuwepo inshallah. Basi watu wasimame hivi hivi inshallah. Kwa hivyo inshallah tutasoma sura ya Yasin na baada ya Yasin tutaendelea na maulid. Namuomba mzee wetu Sheikh Saleh bin Ahmad, yeye ndio atie Fatiha.